CFAM TV, House of Prayer.
Ukiwa tu on, endelea tu kuitazama na Mungu akubariki. Mungu awatende mema, na kupitia neno hili la uzima litawabariki na mtaona matendo makuu katika maisha yenu. Kitazama, ukiendelea kutafakari neno hili, Mungu ataenda kukubariki, Mungu atakuponya ukiwa mgonjwa, Mungu atakuinua hata kama umekata tamaa, hata kama umevunjika moyo, mtazame Yesu, tafakari neno hili la mchana wa leo, na Mungu atakubariki na atakutenda mema. Kwa wakati huu, wacha nimshukuru Mungu ili niweze kumleta mtumishi wa Mungu katika madhabahu aweze kuleta neno la Mungu. Tuombe. Mungu mtakatifu, Mungu uishiye milele, ubarikiwe na upewe sifa kwa sababu ya wakati huu na muda huu ambayo Bwana majeshi mtumishi wako anaenda kusimama katika madhabahu haya na kuleta neno lako la uzima. Baba, namkabidhi mikononi mwako kama vile ulipomwandaa wiki hii yote kwa ajili ya maisha yetu. Baba, mtumie sawasawa na neno lako. Roho Mtakatifu, uwe mwalimu, fundishe, elekeze, kwa kuwa wewe ni mwalimu wetu na wewe ni mwelekezaji wa maisha yetu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu tuhudumie kila mmoja waliohudhuria ibada hii. Bariki kila mmoja atakayetazama katika mitandao yetu. Mungu wa Israeli, naomba uwe pamoja na wao, waponye akiwa ni wagonjwa, wainue waliokata tamaa, waliovunjika moyo, ukawafariji, ukawatie nguvu mpya, ili Bwana uendelee kuonekana katika maisha yao. Asante kwa sababu wewe ni mponyaji na wewe ni Mungu mwenye uwezo. Pokea sifa, pokea utukufu, maana unastahili. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na tumeamini. Amen. Piga makofi yako, nimkaribishe mtumishi wa Mungu katika madhabahu alete neno la Mungu. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Olaitoriani.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Meisisi Yesu oltung'anak le Nkai.
How are you? Amen. Basi kama vile mtumishi wa Mungu ameweza kusema,
Ore enaa enatejo,
nataka kumshukuru Bwana Mungu wetu wa mbinguni
nashukoki Enkai ang' enashe Olaitoriani lang' le shumata
kwa sababu ya upendo wake mkubwa ambao ametupenda
tenkaraki enyorrata sapuk natonyorra yiok
na kutupa kibali na ruhusa ya kuwemo nyumbani mwake kwa muda kama huu.
nisho yiok erishata metaa kitii enkaji enye terishata naijo ena.
Kwa kweli inagharimu Mungu, sio rahisi tu,
Esipa melelek,
lakini kwa sababu tunampenda Yesu
kake ore tenkaraki kinyor Olaitoriani Yesu,
na sio sisi tunampenda, yeye ndiye aliyetupenda kwanza,
neme yiok oonyor, ninye otonyorra yiok tenkata edukuya,
akajitoa uhai wake na nafsi yake kwa ajili ya watu wengi,
nitayu enkishui enye wenkorrok enye tenkaraki iltung'anak kumok,
ili yule atakaye muamini
paa ore ilo oiruk
apate kuokolewa na kuwa na uzima wa milele.
Netumi aitajeu netum enkishui oontarasi.
Biblia inasema katika Yohana mlango wa 3 mstari wake wa 16,
Nejo Biblia empalai e Yohana ematua 3 orkereri lenye le 16,
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
inji ikuna Enkai enkop peenyorru enkop,
akamtoa mwanawe wa pekee,
nitayu enkerai enye makewon,
yaani Yesu Kristo,
nchere Yesu Kristo,
ili yeyote atakaye muamini huyu Yesu Kristo
paa ore pooki ng'ae oiruk ele Yesu Kristo
awe na uzima wa milele katika yeye huyu Yesu.
Netum enkishui oontarasi teninye ilo Yesu.
Na hakuna njia nyingine
Nemeetae oitoi
ya wanadamu kuweza kurithi uzima wa milele
oltung'anak peetum enkishui oontarasi
isipokuwa ni kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao Ndipo waweze kusamehewa makosa na dhambi zao.
Nemeetae enkoitoi naa enoitoi ake Yesu peepalikini ntorrok enye nepalikini ng'ok enye.
Haleluya!
Haleluya.
Kwa hiyo ni sharti, ni lazima wanadamu wakitaka kwenda kwa Mungu, wakitaka kumwona Mungu, ni lazima waokoke na kumpokea Yesu Kristo.
Neeku naa lasima iltung'anak teneyieu nedol Enkai, lasima peejeu peetumoki atodol Enkai.
Bila hivyo huwezi ukamwona Mungu.
Ore metii ina, miindim atadua Enkai.
Njia pekee ya kumwona Mungu ni kwa kuokoka na kusamehewa makosa yako.
Ore enkoitoi pookin piidolie Enkai naa piijeu nekipalikini ntorrok inonok.
Haleluya!
Haleluya.
Basi moja kwa moja, asanteni viongozi, watendakazi wote
Nabo o nabo, ashe oleng ilarikok pookin
ambao mmeweza kuwa baraka pia kwa ibada zetu hizi.
litaa lemayianata tena shola ang', metamayiana ntae Enkai.
Mbarikiwe sana. Moja kwa moja twende kwenye Wakorintho wa kwanza.
Maape empalai Orkorintiyo le dukuya.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 12,
Irkorintiyo le dukuya ematua e 12.
na tutaanza ule mstari wa 12.
Nekinteru torkereri lenye le 12.
Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 12 na kuendelea.
Irkorintiyo liare ematua e 12 orkereri lenye le 12.
Na Biblia inasema hivi:
Nejo nji Bibilia,
maana kama vile mwili ni mmoja,
ore enaa osesen obo
nao una viungo vingi,
neeta rubat kumok,
na viungo vyote vya mwili na viungo vyote vya mwili ule
ore rubat pookin ilo sesen
navyo ni vingi,
naa kumok,
ni mwili mmoja.
naa osesen obo.
Vivyo hivyo na Kristo.
Ore nejia sii etiu Kristo.
Kwa maana katika Roho mmoja
Amu ore toltau obo,
sisi sote tuliobatizwa
ore yiok pookin oibatisaki nikiaku osesen obo.
kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi
Nchere kira Yahudi,
au kwamba tu Wayunani,
nchere au kira ile Yunani,
ikiwa tu watumwa
ore nekira irrindik
au ikiwa tu huru,
arashu kilakuno,
nasi sote tulinyweshwa Roho moja.
ore yiok pookin nitookoki yiok oltau obo.
Mguu ukisema kuwa kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili,
Ore tenejo enkeju mara nanu enkaina nemara enele sesen,
je, si wa mwili kwa sababu hiyo?
emee enilo sesen tenkaraki ina?
Na sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho,
Ore nejo mara nanu enkong'u,
sikio, na sikio likisema kuwa mimi si jicho,
nejo enkiok mara nanu enkong'u,
mimi si wa mwili,
nchere mara nanu olilo sesen,
je, si la mwili kwa sababu hiyo?
emee enilo sesen tenkaraki ina?
Kama mwili wote ukiwa jicho,
Amaa osesen pookin tenaa enkong'u,
iko wapi? Kwa wapi kusikia?
kai naa etii ening'oto?
Kama wote ni sikio,
Amaa pookin tenaa nkiyiaa,
kwa wapi kunusa?
kai etii enking'uarare?
Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka.
Netipika Enkai osesen irubat pookin enaa enayieu.
Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja,
Kake ore pookin tenaa erubata nabo apa,
mwili ungekuwa wapi?
kai etii osesen?
Lakini sasa viungo ni vingi,
Kake ore tenakata irubat naa kumok,
ila mwili ni mmoja.
kake ore osesen naa obo.
Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe,
Nemeidim enkong'u atiaki enkaina maata maayieu iyie.
wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi.
Ore elukunya nemeidim atiaki nkejek mayieu intae.
Bali zaidi sana Vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa ni vinyonge zaidi vinahitajiwa zaidi,
Ore nena rubat naadoli ajo keshal naa keyieuni oleng tiatua osesen.
na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi.
Ore nena rubat nemeeta enkanyit naa kishori enkanyit oleng.
Na viungo vyote visivyo na uzuri
Ore rubat pookin nemeeta enkishaa
vina uzuri zaidi sana.
naa keeta enkishaa oleng.
Kama vile kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji,
Ore rubat ang tenaa kikishaan meeta eyieunoto.
bali Mungu ameviunganisha mwili
Kake idipa Enkai aitutumo osesen
na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa,
nisho enkanyit ina rubata natong'orikia.
ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe.
Nemitoki atii eoro tiatua osesen kake peepuo aramata pookin.
Na kiungo kimoja kikiumia,
Naa tenelo erubata nabo atum enyamali,
viungo vyote huumia nacho.
ore irubat pookin nepuo aapuo aning emion.
Na kiungo kimoja kikitukuzwa,
Naa tenepuoi aisho enkisisa erubata nabo,
viungo vyote hufurahi pamoja nacho.
ore irubat pookin nepuo aang'ida.
Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo
Ore naa ntae nitaa osesen le Kristo.
na viungo kila kimoja peke yake.
Pooki rubata kila nabo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mishoi Enkai enkisisa.
Leo ninaenda kuzungumzia kuhusu umoja katika viungo
Naa kalo taata aimaki naboishu tiatua rubat
au mahusiano ya mmoja na mwingine katika upendo.
arashu naboishu tiatua enyorrata obo olikae.
Kuhusu tu viungo,
Nchere kira rubat,
kwamba sisi tu viungo katika upendo wa Yesu Kristo, katika mwili wa Yesu.
nchere kira rubat tiatua Olaitoriani Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Mtume Paulo hapa
Ore orkipaare Paulo tene
amejaribu, anafundisha vitu kanisa
negira aiteng'en kanisa
kwamba kanisa lazima liwe wajitambue wao ni nani,
nchere peepuo kanisa ayiolou ate aajo kelong'ae.
na amefananisha kanisa la Yesu
Neshomo aitanyanyukie kanisa e Kristo
na mwili wa mwanadamu vile ulivyo.
wonaa osesen loltung'ani enaa enaikununo.
Kama vile mwili wa mwanadamu ulivyo na viungo vingi,
Ore enaa osesen loltung'ani teneeta rubat kumok,
ndivyo ilivyo kanisa la Bwana sisi kwetu sisi tuliookoka.
nijo etiu kanisa Olaitoriani te yiok ootajeutuo.
Kila mmoja aliyeokoka
Ore pooki ng'ae otajeuo
ni kiungo katika mwili wa Yesu ambao ni mkubwa, ambao ni kanisa lake.
naa erubata tiatua osesen le Kristo enaa sapuk.
Haleluya.
Haleluya.
Wewe ukiwa hapo ulipo unaweza kuwa wewe ni sikio,
Ore tine wueji nitii idimayu nira iyie enkiok.
na mwingine wewe hapo ulipo unaweza kuwa wewe ni mguu,
Ore enkae wueji nitii iyie tolikae tung'ani nebaiki nira enkeju.
na mwingine anaweza kuwa jicho,
Ore olikae nebaiki naa enkong'u.
na wewe mwingine unaweza kuwa ni kidole,
Ore olikae naa orkimojino.
wengine ni anaweza kuwa hata ni viungo vile ya kichwa, unaweza kuwa ni kichwa,
Ore kulie naa lukuny.
na kichwa imebeba viungo vingi, vitu vingi.
Ore elukunya nenapita ntokitin kumok.
Akatoa mfano kwamba sisi wote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tumekuwa mwili mmoja, na basi kama tu mwili mmoja lazima tutunzane, kila kiungo na mwenzake. Na ukijua hivyo kwamba sisi tumekuwa kiungo kimoja, tumekuwa viungo katika mwili wa Yesu na tumekuwa kitu kimoja, hakuna siku tutakwaruzana na kutatizana.
Nchere tenilo ayiolou ajo ore kila obo naa erubata naa entoki etipat, meeta aikata enkolong Nekipororo.
Bwana asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Utakuwa ukimwona mwenzako,
Neeku tenidol olalashe
unaona kiungo chako.
nidol erubata ino.
Haleluya.
Haleluya.
Na utakuwa na ule upendo kiasi kwamba nisipokuwa na huyu mwenzangu sijakamilika, maana ni sharti ya uwepo ili niweze na mimi, ili niweze kukamilika.
Nchere keeku tenitu idol olalashe lino naa idol emion oleng, nidol igira aiumia, nchere tenemadolta naa kadol ajo maata oltung'ani laboitare.
Ukimwona dada yako huyo,
Idol enkanashe ino,
ukimwona ndugu yako yule,
tenidol elde alashe lino,
unaona ni kiungo katika mwili, ni kiungo, ni sehemu ya mwili wako
nidol ajo erubata osesen lino tiatua Kristo Yesu.
ndani ya Kristo Yesu. Maana tulibatizwa ubatizo moja, tumenyweshwa roho moja, tuna imani moja, tunaenda mbingu moja, tuna Mungu mmoja na mkombozi mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
Batisaki yiok enkibatisa nabo, nitookoki yiok oltau obo, kiata enkirukoto nabo, kipuoito shumata nabo, kiata Enkai nabo, olalakunoni obo oji Yesu Kristo.
Tumeoshwa kwa damu moja
Nisujaki yiok tosarge obo
ya mtu mmoja.
oltung'ani obo.
Kwa hiyo hamna namna ambayo tunatakiwa tufarakane katika mwili wa Yesu Kristo, yaani kanisa lake tukufu.
Neeku meeta nchere pekintoki yiok aitoki aoro tiatua osesen.
Ni lazima viungo vitunzane, vipendane.
Lazima ore irubat nepuo apuo aramata, nepuo anyorru.
Kila mtu amuone mwenzake ni bora kuliko yeye.
Kila obo nedol olikae ajo oletipat alang ninye.
Haleluya.
Haleluya.
Lazima viungo vitunzane,
Lazima peeramata irubat.
maana pasipo kiungo hicho ya huyo ndugu, ya huyo mama, ya huyo dada, ya huyo mzee, ya huyo mtoto, pasipo yeye mimi sijakamilika na sitakamilika.
Nchere tenemetii elde alashe, nemetii enkanashe, nemetii ina kerai, metii ninye, itu alulung'ayu.
Ninamhitaji.
Kayieu doi ninye.
Na wengine ni viungo vilivyo vinaonekana kama ni madhaifu. Tumesikia mtume akisema na viungo vile vinaonekana ni vidhaifu ndivyo vinahitajika sana.
Ore nena rubat naa idol ajo naashal naa ninche eyieuni oleng.
Lakini mawazo yetu ya kibinadamu na macho yetu tunaangalia tunasema, hii ni dhaifu, hii haifai.
Ore ena mishiakino.
Na viungo vingine viko ndani havionekani,
Ore kulie rubat naa kumok melio, kake inetipat oleng.
lakini ni vya muhimu sana. Kwa mfano, ndani ya mwili kuna roho,
Ore tiatua oltau atua oltung'ani netii oltau, etii emonyua,
kuna maini, kuna mara ambazo ndizo zinapita.
etii manyit,
Nchi ndio chakula inapita huko, inatengenezwa, inachujwa, na zingine inaenda pahali pengine, na pengine zingine inaenda sehemu zingine.
Nepuo kulie rubat endaa tiatua ninye emashini nalo aidong pooki toki.
Kule ndani kuna damu
Ore tiatua netii osarge, netii ng'onyo naaya ilo sarge,
na mishipa zinazopeleka damu hiyo inafanya mwili uwe hai.
naa kisho osesen metaa keishu.
Haleluya.
Haleluya.
Kuna figo,
Etii ilairakuj,
kuna mapafu.
etii irkipeu,
Kwa hiyo kila kuna viungo vingine havionekani,
etii nkulie rubat nemelio,
lakini ni vya muhimu sana.
kake inetipat oleng.
Haleluya.
Haleluya.
Lazima viungo vitunzane katika mwili wa Yesu.
Lazima paa ore rubat nepuo aramata tiatua osesen.
Ndivyo tulivyo katika mwili wa Yesu Kristo.
Nejia kitiu tiatua osesen le Kristo.
Sisi ni mwili mmoja,
Ore yiok nekira osesen obo.
na hakuna kiungo inaweza kusema kwamba mimi sina haja na hii
Nemeetae osesen erubata naidim atejo mayieu nanu ena,
na ama simuhitaji huyu.
arashu mayieu ele.
Maana sasa mwili utajengekaje?
Amu kai iko osesen peeshetayu?
Mwili utakuwaje na afya?
Kai iko osesen peetum biotisho?
Mwili utakuwaje katika itakuwa na nguvu wapi?
Kai etumie osesen engolon?
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Lazima tujue kwamba sisi ni viungo,
Lazima pekiyiolou ajo kira yiok irubat, nekira yiok lenchula nabo,
lazima tuwe na mahusiano mmoja na mwingine katika upendo wa Mungu.
obo olikae tiatua enyorrata Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Na akasema kwenye ule mstari wa 26, Na kiungo kimoja kikiumia,
Nejo ilo kerei le 26, naa tenelo erubata nabo atum emion,
viungo vyote huumia nacho.
nepuo sinche irubat pookin aapuo atum emion.
Na kiungo kimoja kikitukuzwa,
Naa tenisisi erubata nabo,
viungo vyote hufurahi pamoja nacho.
ore irubat pookin nepuo aang'ida tenebo oninye.
Alafu anasema 27, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo
Nchere nitaa ntae osesen le Kristo
na vile na viungo kila moja peke yake katika ule mwili.
naa irubat te kila obo tiatua ilo sesen.
Ninapenda huo mstari wa 26. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho.
Naa tenelo erubata nabo alo atum enyamali, nelo nepuo irubat pookin aaning emion.
Na kiungo moja kikitukuzwa,
Naa tenisisi erubata nabo,
na viungo vyote vinatukuzwa pamoja.
ore irubat pookin nepuoi aatum enkisisa.
Haleluya.
Haleluya.
Kiungo moja kikiumia,
Tenelo erubata nabo atum enyamali,
sisi wote tunaumia.
ore yiok pookin nikipuo aatum enyamali.
Ndivyo inatakiwa katika mwili wa Yesu, na umoja katika watu wa Mungu.
Nijia etiu tosesen le Kristo o naboisho tiatua iltung'anak le Enkai.
Na mmoja akiinuliwa, akibarikiwa,
Naa tenedumuni obo nemayiani,
akiinuliwa katika huduma, akiinuliwa katika maisha, sisi wote tunatukuzwa na sisi wote tunafurahi, maana tunabarikiwa sote.
neilepunyeki tiatua enkisiayiare, tenilepunyeki tiatua ore yiok pookin nishori neking'ida pookin amu kemayianitae yiok pookin.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini mmoja ikiumia, sisi wote tunapaswa kuwa tumeumia,
Kake ore enelo nabo atum enyamali, naa kishiakino ore yiok pookin nikipuo atum enyamali
maana ni kiungo katika mwili wangu.
amu erubata tiatua osesen lai.
Ili Mungu azidi kutukuzwa, ili Yesu wetu azidi kuinuliwa, ili kanisa lizidi kuonekana na kutukuzwa.
Peepuoi aisho Enkai enkisisa, nepuoi ailepunye Olaitoriani Yesu, nepuoi aitodolu kanisa nibalunyieki nishori enkisisa.
Maana katika kanisa hapo ndipo ulimwengu wote,
Amu ore te kanisa, ore tina kop pookin,
hapo ndipo ulimwengu wote katika kanisa
ore enkop pookin tiatua kanisa,
ndipo wanapata ulinzi na baraka na ushindi wa Mungu.
naa tinewueji epuo aatum erripoto wemirishoi Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Siku ile kanisa itaondoka duniani,
Ore ina olong naipang kanisa tenkop,
watu watajua kwamba kanisa ndilo linaloshikilia ulimwengu,
neyiolou iltung'anak aajo ore kanisa naa ninye naibung'ita enkop,
maana ndio anaomba kwa sababu ya ulimwengu.
amu ninche oomon tenkaraki enkop.
Siku ile kanisa itaondoka katika dunia,
Ore ina olong naipang kanisa tenkop,
wanadamu watajua kwamba wao ni ovyo bila kanisa.
neyiolou iltung'anak aajo pesho ninche metii kanisa,
Hakuna lolote wanaloweza kufanya,
meeta entoki naidim aataas
maana kanisa limeshikilia mambo muhimu katika nchi na ulimwengu kwa jumla.
amu ibung'ita kanisa ntokitin kumok tenakop pookin nekitii.
Haleluya.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiani enkarna e Yesu.
Mungu apewe sifa kwa yale yote, kwa sababu ya mwili wa Yesu Kristo ambalo ni kanisa lake.
Nishori Enkai enkisisa tenana pookin naa osesen le Kristo te kanisa enye
Wote lazima tutunzane kama viungo katika Yesu.
pookin. Lazima pee kipuo aramata pookin enaa rubat Enkai.
Lazima tutunzane kama kanisa la Yesu.
Lazima pee kiramata enaa kanisa e Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Na hivyo ndivyo inavyotakiwa.
Naa nejia eyieuni.
Mwenzako akiumia
Tenelo obo linyi alo atum enyamali arashu peetum embae, ore yiok pookin naa kishiakino
ama akipatwa na jambo, sisi wote tunapaswa kuhuzunika pamoja naye.
pee kipuo aisirani tenebo ninye.
Tunapaswa akibarikiwa na sisi tunapaswa kubarikiwa pamoja naye.
Naa kishiakino pee nemayiani yiok tenebo ninye.
Tusikie furaha, tusikie amani na tushirikiane pamoja nao
Nekining eng'ida, nekining eseriani, nikipuo apuo ang'ar tenebo ninche
wale ambao wanatukuzwa na kubarikiwa na kuinuliwa.
lolo omayianitae nilepunyeki.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu wa mbinguni awabariki
Metamayiana ntae Enkai eshumata.
katika ujumbe huu ambao unahusu umoja katika viungo vya mwili ambao ni kanisa la Yesu,
Ore tilo kilikuai naa kipirta naboisho tiatua rubat e kanisa e Kristo,
au mahusiano ya mmoja na mwingine
arashu naboisho obo olikae tiatua enyorrata Enkai.
katika upendo wa Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Labda nisome Wafilipi mlango wa 2
Tenalo aisum empalai ole Filipi ematua 2,
Waraka kwa Wafilipi mlango wa 2,
empalai ole Filipi ematua 2.
Tusome mstari mmoja pale.
Maisoma orkereri obo teine
Wafilipi mlango wa 2.
Le Filipi ematua 2.
Wafilipi mlango wa 2, Biblia inasema, Filipi mlango wa 2
Filipi ematua enye 2.
Anasema
Ejo nji,
ule mstari wa 10 na mstari wa 10 na tukianza mstari wa 9,
Tenikiteru orkereri lenye lioudo,
Biblia inasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
nelo Enkai alo ailepunye oleng,
akamkirimia jina lipitalo kila jina,
nelo aisho enkarna nagiroo nkarn pookin,
ili kwa jina la Yesu Kristo
paa ore tenkarna e Kristo
kila goti lipigwe.
Ore pooki kung' negili.
Narudia hiyo mstari wa 10, ili kwa jina la Yesu
Ore tenkarna e Yesu
kila goti lipigwe,
ore pooki kung' negili, ore ntokitin eshumata
la vitu vya mbinguni na vitu vya dunia na vya duniani na vya chini
ontokitin enkop onatii abori enkop
ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana,
natii abori enkop, ore pooki ng'ejep nelo anyorraa ajo Yesu Kristo ninye Olaitoriani,
kwa utukufu wa Mungu Baba.
Tenkitoo Enkai eshumata.
Ule mstari wa 14 basi anasema yatendeni mambo yote
Ore entaas imbaa pookin metii oloing'unyung'unyi arashu enchangar,
pasipo manung'uniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama.
Nitumoki ataa nkera Enkai nemeeta enauti.
Ule mstari wa 18,
Ilo kereri le 18,
nanyi vivyo hivyo furahini tena furahini pamoja nami.
Neyeng'ing'idata tenebo wananu.
Haleluya.
Haleluya.
Unaona?
Dolta.
Kwa hiyo Mungu nilisema kwamba pasipo kanisa
Ore metii kanisa
ulimwengu haufai,
mishaakino enkop,
maana kanisa ni la Yesu Kristo.
Amu ore kanisa naa ele Yesu Kristo.
Na Biblia imesema katika hiyo Filipi, Mungu amemwadhimisha Yesu Kristo kuliko wote,
Neshomo Enkai alo ailepunye Yesu Kristo alang pookin,
amemuinua kuliko wafalme wote wa dunia
neshomo ailepunye alang ilaiguanak pookin lenkop,
na kuliko watawala wote na viongozi wote wa dini yeyote.
Ololo oitorisho pookin lenkop.
Yesu ndiye ameadhimishwa na Mungu kuliko wote.
Yesu ninye oilepunye pookin alang pookin.
Ameinuliwa Yesu Kristo kuliko wanadamu wote.
Ilepunyeki Yesu alang iltung'anak pookin.
Yeye peke yake amekirimiwa jina,
Ninye ake makewon ninye ake ishooki enkarna,
jina lipitalo majina yote,
enkarna nagiroo nkarn pookin,
ili kwa jina la Yesu Kristo
paa ore tenkarna e Yesu
kila goti lipigwe
ore pooki kung'u negili,
na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana,
ore pooki ng'ejep nelo anyorraa nchere ore Yesu naa ninye Olaitoriani,
kwa utukufu wa Mungu wa mbinguni.
Tenkitoo Enkai eshumata.
Ya vitu lazima kila goti ya vitu vya mbinguni, vitu vya duniani na vitu vilivyo chini ya dunia, ni sharti wote
Ntokitin enkop, ontokitin enakop, ontokitin natii abori enkop, ore pooki lasima neiruk Olaitoriani Yesu
wamwamini Yesu Kristo kwamba ndiye Mungu, ni yeye peke yake ndiye Mungu amemuinua juu,
naa ninye ake ilepunye Enkai alang pookin, nisho enkitoria pookin tenkop o teshumata,
akampa mamlaka yote mbinguni na duniani ya kusamehe wanadamu, kuwasamehe wanadamu makosa na dhambi zao.
Nepaliki iltung'anak intorrok enye.
Hakuna mtume wote, hakuna nabii mwingine, hakuna mtawala yeyote
Meetae orkipaaret, meetae olikae oiboni, meetae olaitorisho
anayeweza kumsamehe mwanadamu dhambi zake isipokuwa Yesu Kristo Bwana. Yeye peke yake ndiye ameheshimiwa na Mungu na kupewa mamlaka hayo.
Amu ninye ake oidim atapaliki oltung'ani ntorrok enyenak naa ninye isho Enkai ina kitoria.
Kwa hiyo mwanadamu, mahali ulipo,
Ore oltung'ani tewueji
Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate uzima wa milele kwa kuondolewa na kusamehewa dhambi zako.
Iruko Olaitoriani Yesu peeku Olaitoriani lenkishui ino, piitum enkishui olarasi, nikibalikini ntorrok inonok.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Metamayiana ntae Enkai eshumata.
Yesu anawapenda.
Kenyor intae Olaitoriani.
Mkimbilia Yesu ili uwe salama, ili upate wokovu.
Kwetiki Yesu piitum eseriani, nitum enjeunoto.
Haleluya!
Haleluya.
Tumesoma katika maandiko matakatifu,
Kisoma isirat sinyat,
yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko
entaas imbaa pooki metii oloing'unyung'unyi,
wala pasipo mashindano,
nemetii enking'ahingai,
ili tupate kuwa wana wa Mungu aliye juu.
Pee kitumoki ataa nkera enkerai Enkai natii shumata.
Maana Mungu wetu hana hiyo.
Amu meeta Enkai ang' nena.
Haleluya!
Haleluya.
Tuwe kama watoto wa Mungu, tukae kama vile Mungu alivyotuokoa na alivyotuita.
Matotiu enaa nkera Enkai. Matotoni enaa enaitajeuo yiok Enkai.
Mungu awabariki.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.